Yes, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba picha za mbwa wa kila maiti za mashahidi wanasema ni kielelezo cha ukatili wa kupindukia wa Israeli. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limesema kuwa picha za mbwa wa kila maiti za watu ambao wamefariki katika maeneo ya Gaza mbele ya macho ya wanajeshi wa Israeli zinadhihirisha kiwango cha ukatili wa ukubwa kabisa wa jinai pamoja na unyama ambao unafanywa na jeshi la Israeli. Hamas imesema katika taarifa yake kwamba picha za kusikitisha kabisa ambazo zimeonyeshwa na televisheni ya Al Jazeera ya Katari za mbwa wa kila miili ya watu ambao wameuawa na Israeli katika mitaa ya mkoa ya kaskazini katika ukanda wa Gaza chini ya udhibiti wa uangalizi wa askari wa Israeli ambao wanazuia ambulensi pamoja na vikosi vya ulinzi wa raia kuingia katika eneo hilo kuchukua maiti za watu ambao wamefariki pamoja na majeruhi tangu kuanza kwa vita katika ukanda wa Gaza, zinafichua kiwango cha mauaji ya kikatili kabisa ambayo yamefanyika katika eneo hilo na kuthibitisha kiwango cha ukatili, uhalifu pamoja na unyama ambao unaweza na kuweka wazi kabisa tabia ya jeshi hilo ambalo linafanya ugaidi wake katika maeneo hayo. Hamas imetoa mfano wa uharibifu na uhalifu wa Israeli kwa kuashiria mashambulizi ya mara kwa mara ya jeshi hilo katika utawala huo katika hospitali ya Kamal Adwan katika mji wa Beit Lahia pamoja na uharibifu wa vifaa vyake ikiwa ni pamoja na matengi ya maji pamoja na mafuta na vituo vya oksijeni kama ni sehemu ya sera ya kuharibu kila kitu ambacho kinahusiana na maisha ya watu kaskazini katika ukanda wa Gaza. Wanasema kwamba kundi hilo limetaja pia mambo hayo kuwa ni uhalifu wa kivita ambao unafanyika mbele ya macho kabisa ya ulimwengu bila ya yeyote kuchukua hatua za kuzuia. Taarifa kutoka katika kundi hilo la Hamas limeongeza kuwa uhalifu huu wa kutisha, picha pamoja na maelezo ya maangamizi ambayo yanatokea kaskazini katika ukanda huo vinapaswa kuchochea kilichobakia katika dhamira ya ulimwengu kwa ajili ya kudumisha maadili ya ubinadamu na kukomesha mauaji haya ya kimbali na vile vile kufanya kazi ya kupeleka misafara ya misaada ya kimataifa ya kibinadamu, uokoaji pamoja na kuingia kaskazini katika ukanda huo, kuweka ulinzi wa raia wasio na hatia na kusajili jinai hizo ili kuwawajibisha wahalifu wa kivita kutoka katika nchi hiyo ya Israeli. Wakati hayo yakiwa yanaendelea hapo Gaza, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pia wabunge wa Marekani wamemtaka Rais Joe Biden aache kuipatia silaha Israeli. Wabunge nchini Marekani wameandika barua kwa Rais Joe Biden wa nchi hiyo wakimtaka asitishe mara moja kuipatia silaha Israeli. Katika barua yao, wabunge 20 wa Marekani wameutaka utawala wa Joe Biden kuacha kutuma silaha za mashambulizi katika utawala huo wa Israeli ambao unazitumia kufanya mauaji ya kimbali dhidi ya Palestina. Grace Canary, mmoja wa wabunge hao kutoka katika chama cha Democrat katika baraza la wawakilishi la Marekani, ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa X kwamba yeye pamoja na wabunge wengine 19 wa nchi hiyo wameitaka serikali ya Biden kusitisha hatua zake za kuipatia silaha Israeli. Mwakilishi huyo katika jimbo la Texas ameongeza kuwa sheria ya Marekani iko wazi kabisa iwapo serikali ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu haitaruhusu chakula pamoja na madawa ya kutosha kuingia Gaza, Marekani haipaswi kupeleka silaha huko. Sehemu moja ya barua hiyo ya wabunge takriban 20 wa Marekani imesema kuwa utawala huo Bwana Biden umeiomba Israeli kuruhusu angalau malori 350 ya misaada kuingia Gaza kila siku, lakini Israeli inaruhusu malori 42 tu kuingia Gaza kila siku, kiwango ambacho ni kidogo sana ikilinganishwa na mahitaji ya wakazi katika ukanda huo. Wanasema hivi karibuni bunge la Seneti la Marekani lilipinga azimio la kusimamisha uuzaji pamoja na baadhi ya silaha katika utawala huo wa Israeli ambao uliwasilishwa kutoka katika waasi na ukiukaji wa haki za kibinadamu pamoja na ongezeko la mauaji ya raia wa Palestina. Hatua hiyo kwa mara nyingine tena imethibitisha uongo wa Marekani kwamba ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Hayo yakiwa yanaendelea kule Gaza, twende tukaangalie kinachoendelea pale nchini Syria, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imeondoa vifaa vyake katika kambi zake za kijeshi Syria Picha za satelaiti zimeonyesha hayo. Urusi inaondoa kwa kasi kabisa vifaa vyake vya kijeshi nchini Syria kuashiria maandalizi ya kujiondoa kwa kiasi fulani, wachambuzi wamesema. Picha za satelaiti zimeonyesha mkusanyiko wa magari ya kijeshi katika bandari ambayo inadhibitiwa na Urusi pamoja na kambi ya wanajeshi wa anga magharibi mwa Syria. Ndege za usafiri pia zimeonekana kuwasili na kuondoka nchini humo kutoka siku za hivi karibuni. BBC Verify imeweka jiografia video ambazo zimeonyesha safu nyingi za lori za kijeshi za Urusi zikielekea kaskazini katika kituo cha kijeshi. Taasisi ya utafiti wa vita inapendekeza hilo na imeonyesha maandalizi ya kupunguzwa au kuondoka kabisa kwa vikosi vya Urusi nchini humo. Taasisi hiyo yenye makao yake makuu mjini Washington imeongeza kuwa uhamishaji wa magari ya kijeshi katika kambi yake huenda ikawa ni hatua ya tahadhari wakati Moscow ikijadiliana na serikali mpya katika jiji la Damascus. BBC Verify iliripoti wiki iliyopita jinsi meli za kivita za Urusi zilivyoondoka katika bandari ya Tonrazi, huku wachambuzi wakipendekeza kwamba zilikuwa zikiwekwa katika maji ya kimataifa kwa wakati huo. Meli hizo hazijarudi, lakini zaidi ya magari takriban 100 ya kijeshi yamewasili katika kambi hiyo siku za hivi karibuni, picha za satelaiti zilionyesha pia. Urusi sasa inaondoa vitengo pamoja na vifaa vyake vya kijeshi vilivyowekwa katika karibu na ngome 100 kote nchini humo kabla ya kuanguka utawala wa Assad. Na amesema kwamba Anton Mares, mwanazuoni katika mpango wa taasisi wa mashirika ya kati katika nchi ya Syria. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba picha ya ramani ya Google imesaidia polisi kufungua kesi ya mauaji. Picha ya ramani ya Google ya mwanamume akipakia begi kubwa jeupe la plastiki katika buti ya gari lake imesaidia kutegua kitendawili katika kisa cha mauaji katika mji wa kaskazini mwa Spain, polisi wamesema. Programu ya Google inaruhusu watumiaji kuona picha za mitaa kote ulimwenguni. Anakwambia ilinasa wakati ambapo mwili wa mwathiriwa ulikuwa unadaiwa kuondolewa katika eneo la tukio. Watu wawili walikamatwa mwezi uliopita wakituhumiwa kuhusika na kutoweka kwa mauaji ya mtu Oktoba mwaka jana. Mabaki yake yaliyokatwakatwa yalipatikana katika kaburi wiki iliyopita. Mnamo tarehe 12 Novemba mwaka huu, polisi walimkamata mwanamke ambaye inasemekana kuwa ni mpenzi wa mtu ambaye alipotea na mwanamume ambaye inasemekana kuwa ni mpenzi wake wa zamani. Wanasema mapema mwezi huu kiwiliwili ambacho kilichooza sana kilipatikana baada ya muhusika kuchimba na kufukua mwili katika makaburi ya karibu. Washukiwa wamerudishwa rumande na upelelezi bado unaendelea.